Kabisa nimefurahi.
Na kuhusiana na mchezo,
Mchezo ulikuwa mzuri, lakini tuliona wenzetu wanakuja tough sana. Kocha ikabidi awatoe kwa sababu tuna mechi ngumu Jumatano, na akabadilisha timu yote, na hata kipindi cha pili pia ameweza kubadilisha. Kwa hiyo ndio hivyo.
Lakini kupoteza mchezo kwenye siku kubwa kama hii ni kitu cha kawaida.
Kawaida kabisa. Unaona alitoa beki zote kule, hata Vedasto aliyekuja kumtoa. Kwa hiyo ni tamasha yako kila mwaka.
Yapi maoni yako kwa kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 12, kwa sababu siku
Mchezo mgumu, Simba na Yanga haijawahi kuwa rahisi, mechi ngumu, lakini tunategemea tutafanya vizuri, tutafanya vizuri. Mechi ngumu, lakini tutafanya vizuri.
Wanasimba wameitika hii leo, mwenyekiti, kwenye uwanja wa Uhuru.
Wameitika, kiingilio cha chini 20,000, cha juu 250,000, lakini umeona uwanja umejaa. Asante, asanteni sana jamani. Kabisa nimefurahi.
Na kuhusiana na mchezo,
Mchezo ulikuwa mzuri, lakini tuliona wenzetu wanakuja tough sana. Kocha ikabidi awatoe kwa sababu tuna mechi ngumu Jumatano, na akabadilisha timu yote, na hata kipindi cha pili pia ameweza kubadilisha. Kwa hiyo ndio hivyo.
Lakini kupoteza mchezo kwenye siku kubwa kama hii ni kitu cha kawaida.
Kawaida kabisa. Unaona alitoa beki zote kule, hata Vedasto aliyekuja kumtoa. Kwa hiyo ni tamasha yako kila mwaka.
Yapi maoni yako kwa kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 12, kwa sababu siku
Mchezo mgumu, Simba na Yanga haijawahi kuwa rahisi, mechi ngumu, lakini tunategemea tutafanya vizuri, tutafanya vizuri. Mechi ngumu, lakini tutafanya vizuri.
Wanasimba wameitika hii leo, mwenyekiti, kwenye uwanja wa Uhuru.
Wameitika, kiingilio cha chini 20,000, cha juu 250,000, lakini umeona uwanja umejaa. Asante, asanteni sana jamani. Kabisa nimefurahi.
Na kuhusiana na mchezo,
Mchezo ulikuwa mzuri, lakini tuliona wenzetu wanakuja tough sana. Kocha ikabidi awatoe kwa sababu tuna mechi ngumu Jumatano, na akabadilisha timu yote, na hata kipindi cha pili pia ameweza kubadilisha. Kwa hiyo ndio hivyo.
Lakini kupoteza mchezo kwenye siku kubwa kama hii ni kitu cha kawaida.
Kawaida kabisa. Unaona alitoa beki zote kule, hata Vedasto aliyekuja kumtoa. Kwa hiyo ni tamasha yako kila mwaka.
Yapi maoni yako kwa kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 12, kwa sababu siku
Mchezo mgumu, Simba na Yanga haijawahi kuwa rahisi, mechi ngumu, lakini tunategemea tutafanya vizuri, tutafanya vizuri. Mechi ngumu, lakini tutafanya vizuri.
Wanasimba wameitika hii leo, mwenyekiti, kwenye uwanja wa Uhuru.
Wameitika, kiingilio cha chini 20,000, cha juu 250,000, lakini umeona uwanja umejaa. Asante, asanteni sana jamani. Kabisa nimefurahi.
Na kuhusiana na mchezo,
Mchezo ulikuwa mzuri, lakini tuliona wenzetu wanakuja tough sana. Kocha ikabidi awatoe kwa sababu tuna mechi ngumu Jumatano, na akabadilisha timu yote, na hata kipindi cha pili pia ameweza kubadilisha. Kwa hiyo ndio hivyo.
Lakini kupoteza mchezo kwenye siku kubwa kama hii ni kitu cha kawaida.
Kawaida kabisa. Unaona alitoa beki zote kule, hata Vedasto aliyekuja kumtoa. Kwa hiyo ni tamasha yako kila mwaka.
Yapi maoni yako kwa kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 12, kwa sababu siku
Mchezo mgumu, Simba na Yanga haijawahi kuwa rahisi, mechi ngumu, lakini tunategemea tutafanya vizuri, tutafanya vizuri. Mechi ngumu, lakini tutafanya vizuri.
Wanasimba wameitika hii leo, mwenyekiti, kwenye uwanja wa Uhuru.
Wameitika, kiingilio cha chini 20,000, cha juu 250,000, lakini umeona uwanja umejaa. Asante, asanteni sana jamani. Kabisa nimefurahi.
Na kuhusiana na mchezo,
Mchezo ulikuwa mzuri, lakini tuliona wenzetu wanakuja tough sana. Kocha ikabidi awatoe kwa sababu tuna mechi ngumu Jumatano, na akabadilisha timu yote, na hata kipindi cha pili pia ameweza kubadilisha. Kwa hiyo ndio hivyo.
Lakini kupoteza mchezo kwenye siku kubwa kama hii ni kitu cha kawaida.
Kawaida kabisa. Unaona alitoa beki zote kule, hata Vedasto aliyekuja kumtoa. Kwa hiyo ni tamasha yako kila mwaka.
Yapi maoni yako kwa kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 12, kwa sababu siku
Mchezo mgumu, Simba na Yanga haijawahi kuwa rahisi, mechi ngumu, lakini tunategemea tutafanya vizuri, tutafanya vizuri. Mechi ngumu, lakini tutafanya vizuri.
Wanasimba wameitika hii leo, mwenyekiti, kwenye uwanja wa Uhuru.
Wameitika, kiingilio cha chini 20,000, cha juu 250,000, lakini umeona uwanja umejaa. Asante, asanteni sana jamani. Kabisa nimefurahi.
Na kuhusiana na mchezo,
Mchezo ulikuwa mzuri, lakini tuliona wenzetu wanakuja tough sana. Kocha ikabidi awatoe kwa sababu tuna mechi ngumu Jumatano, na akabadilisha timu yote, na hata kipindi cha pili pia ameweza kubadilisha. Kwa hiyo ndio hivyo.
Lakini kupoteza mchezo kwenye siku kubwa kama hii ni kitu cha kawaida.
Kawaida kabisa. Unaona alitoa beki zote kule, hata Vedasto aliyekuja kumtoa. Kwa hiyo ni tamasha yako kila mwaka.
Yapi maoni yako kwa kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 12, kwa
Mchezo mgumu, Simba na Yanga haijakuwa rahisi, ni mechi ngumu, lakini tunategemea tutafanya vizuri, tutafanya vizuri. Mechi ngumu, lakini tutafanya vizuri.
Wanasimba wameitika hii leo mwenyekiti kwenye uwanja wa Uhuru.
Wameitika, kiingilio cha chini 20,000, cha juu 250,000, lakini umeona uwanja umejaa. Asante, asanteni sana jamani. Kabisa nimefurahi.
Na kuhusiana na mchezo,
Mchezo ulikuwa mzuri, lakini tunaona wenzetu wanakuja tafu sana. Kocha ikabidi awatoe kwa sababu tuna mechi ngumu Jumatano, akabadilisha timu yote, na hata kipindi cha pili pia ameweza kubadilisha. Kwa hiyo ndio hivyo.
Lakini kupoteza mchezo kwenye siku kubwa kama hii ni kitu cha kawaida.
Kawaida kabisa, unaona alitoa beki zote kule, hata Vedasto aliyekuja kulitoa. Kwa hiyo ni tamasha yako kila mwaka.
Yapi maoni yako kwa kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 14, kwa sababu siku
Mchezo mgumu, Simba na Yanga haijakuwa rahisi, ni mechi ngumu, lakini tunategemea tutafanya vizuri, tutafanya vizuri. Mechi ngumu, lakini tutafanya vizuri.
Wanasimba wameitika hii leo mwenyekiti kwenye uwanja wa Uhuru.
Wameitika, kiingilio cha chini 20,000, cha juu 250,000, lakini umeona uwanja umejaa. Asante, asanteni sana jamani. Kabisa nimefurahi.
Na kuhusiana na mchezo,
Mchezo ulikuwa mzuri, lakini tunaona wenzetu wanakuja tafu sana. Kocha ikabidi awatoe kwa sababu tuna mechi ngumu Jumatano, akabadilisha timu yote, na hata kipindi cha pili pia ameweza kubadilisha. Kwa hiyo ndio hivyo.
Lakini kupoteza mchezo kwenye siku kubwa kama hii ni kitu cha kawaida.
Kawaida kabisa, unaona alitoa beki zote kule, hata Vedasto aliyekuja kulitoa. Kwa hiyo ni tamasha yako kila mwaka.
Yapi maoni yako kwa kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 14, kwa sababu siku
Mchezo mgumu, Simba na Yanga haijakuwa rahisi, ni mechi ngumu, lakini tunategemea tutafanya vizuri, tutafanya vizuri. Mechi ngumu, lakini tutafanya vizuri.
Wanasimba wameitika hii leo mwenyekiti kwenye uwanja wa Uhuru.
Wameitika, kiingilio cha chini 20,000, cha juu 250,000, lakini umeona uwanja umejaa. Asante, asanteni sana jamani. Kabisa nimefurahi.
Na kuhusiana na mchezo,
Mchezo ulikuwa mzuri, lakini tunaona wenzetu wanakuja tafu sana. Kocha ikabidi awatoe kwa sababu tuna mechi ngumu Jumatano, akabadilisha timu yote, na hata kipindi cha pili pia ameweza kubadilisha. Kwa hiyo ndio hivyo.
Lakini kupoteza mchezo kwenye siku kubwa kama hii ni kitu cha kawaida.
Kawaida kabisa, unaona alitoa beki zote kule, hata Vedasto aliyekuja kulitoa. Kwa hiyo ni tamasha yako kila mwaka.
Yapi maoni yako kwa kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 14, kwa sababu siku
Mchezo mgumu, Simba na Yanga haijakuwa rahisi, ni mechi ngumu, lakini tunategemea tutafanya vizuri, tutafanya vizuri. Mechi ngumu, lakini tutafanya vizuri.
Wanasimba wameitika hii leo mwenyekiti kwenye uwanja wa Uhuru.
Wameitika, kiingilio cha chini 20,000, cha juu 250,000, lakini umeona uwanja umejaa. Asante, asanteni sana jamani. Kabisa nimefurahi.
Na kuhusiana na mchezo,
Mchezo ulikuwa mzuri, lakini tunaona wenzetu wanakuja tafu sana. Kocha ikabidi awatoe kwa sababu tuna mechi ngumu Jumatano, akabadilisha timu yote, na hata kipindi cha pili pia ameweza kubadilisha. Kwa hiyo ndio hivyo.
Lakini kupoteza mchezo kwenye siku kubwa kama hii ni kitu cha kawaida.
Kawaida kabisa, unaona alitoa beki zote kule, hata Vedasto aliyekuja kulitoa. Kwa hiyo ni tamasha yako kila mwaka.
Yapi maoni yako kwa kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 14, kwa sababu siku
Mchezo mgumu, Simba na Yanga haijakuwa rahisi, ni mechi ngumu, lakini tunategemea tutafanya vizuri, tutafanya vizuri. Mechi ngumu, lakini tutafanya vizuri.
Wanasimba wameitika hii leo mwenyekiti kwenye uwanja wa Uhuru.
Wameitika, kiingilio cha chini 20,000, cha juu 250,000, lakini umeona uwanja umejaa. Asante, asanteni sana jamani. Kabisa nimefurahi.
Na kuhusiana na mchezo,
Mchezo ulikuwa mzuri, lakini tunaona wenzetu wanakuja tafu sana. Kocha ikabidi awatoe kwa sababu tuna mechi ngumu Jumatano, akabadilisha timu yote, na hata kipindi cha pili pia ameweza kubadilisha. Kwa hiyo ndio hivyo.
Lakini kupoteza mchezo kwenye siku kubwa kama hii ni kitu cha kawaida.
Kawaida kabisa, unaona alitoa beki zote kule, hata Vedasto aliyekuja kulitoa. Kwa hiyo ni tamasha yako kila mwaka.
Yapi maoni yako kwa kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 14, kwa sababu siku
Mchezo mgumu, Simba na Yanga haijakuwa rahisi, ni mechi ngumu, lakini tunategemea tutafanya vizuri, tutafanya vizuri. Mechi ngumu, lakini tutafanya vizuri.
Wanasimba wameitika hii leo mwenyekiti kwenye uwanja wa Uhuru.
Wameitika, kiingilio cha chini 20,000, cha juu 250,000, lakini umeona uwanja umejaa. Asante, asanteni sana jamani. Kabisa nimefurahi.
Na kuhusiana na mchezo,
Mchezo ulikuwa mzuri, Lakini tunaona wenzetu wanakuja tafu sana, kocha ikabidi awatoe kwa sababu tuna mechi ngumu Jumatano, akabadilisha timu yote, na hata kipindi cha pili pia ameweza kubadilisha. Kwa hiyo ndio hivyo.
Lakini kupoteza mchezo kwenye siku kubwa kama hii ni kitu cha kawaida.
Kawaida kabisa, unaona alitoa beki zote kule, hata Vedasto aliyekuja kumtoa. Kwa hiyo ni tamasha yako kila mwaka.
Yapi maoni yako kwa kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 12, kwa sababu siku
Mchezo mgumu, Simba na Yanga haijakuwa rahisi, ni mechi ngumu, lakini tunategemea tutafanya vizuri, tutafanya vizuri. Mechi ngumu, lakini tutafanya vizuri.
Wanasimba wameitika hii leo, mwenyekiti, kwenye uwanja wa Uhuru.
Wameitika, kiingilio cha chini 20,000, cha juu 250,000, lakini umeona uwanja umejaa. Asante, asanteni sana jamani. Kabisa nimefurahi.
Na kuhusiana na mchezo,
Mchezo ulikuwa mzuri, lakini tunaona wenzetu wanakuja tafu sana, kocha ikabidi awatoe kwa sababu tuna mechi ngumu Jumatano, akabadilisha timu yote, na hata kipindi cha pili pia ameweza kubadilisha. Kwa hiyo ndio hivyo.
Lakini kupoteza mchezo kwenye siku kubwa kama hii ni kitu cha kawaida.
Kawaida kabisa, unaona alitoa beki zote kule, hata Vedasto aliyekuja kumtoa. Kwa hiyo ni tamasha yako kila mwaka.
Yapi maoni yako kwa kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 12, kwa sababu siku
Mchezo mgumu, Simba na Yanga haijakuwa rahisi, ni mechi ngumu, lakini tunategemea tutafanya vizuri, tutafanya vizuri. Mechi ngumu, lakini tutafanya vizuri.
Wanasimba wameitika hii leo, mwenyekiti, kwenye uwanja wa Uhuru.
Wameitika, kiingilio cha chini 20,000, cha juu 250,000, lakini umeona uwanja umejaa. Asante, asanteni sana jamani. Kabisa nimefurahi.
Na kuhusiana na mchezo,
Mchezo ulikuwa mzuri, lakini tunaona wenzetu wanakuja tafu sana, kocha ikabidi awatoe kwa sababu tuna mechi ngumu Jumatano, akabadilisha timu yote, na hata kipindi cha pili pia ameweza kubadilisha. Kwa hiyo ndio hivyo.
Lakini kupoteza mchezo kwenye siku kubwa kama hii ni kitu cha kawaida.
Kawaida kabisa, unaona alitoa beki zote kule, hata Vedasto aliyekuja kumtoa. Kwa hiyo ni tamasha yako kila mwaka.
Yapi maoni yako kwa kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 12, kwa sababu siku
Mchezo mgumu, Simba na Yanga haijakuwa rahisi, ni mechi ngumu, lakini tunategemea tutafanya vizuri, tutafanya vizuri. Mechi ngumu, lakini tutafanya vizuri.
Wanasimba wameitika hii leo, mwenyekiti, kwenye uwanja wa Uhuru.
Wameitika, kiingilio cha chini 20,000, cha juu 250,000, lakini umeona uwanja umejaa. Asante, asanteni sana jamani.